150. Akaniambia, Mutiso, kwani akili imedidimia? Nikamuuliza kwa nini? Uko na more than 500 hapa. Nikamwambia iko wapi? Hata akaanza kurokota machuma ya baiskeli. Unajua kwetu Ukambani baiskeli ni kama sijui nini. Unapata hata baiskeli nyingine ni mpya na imetupwa tu huko. Inanyeshewa huko nje. Akarokota vitu hapa akaniambia hii imetosha hata 500. Na amerokota hapo mahali tunasimama. Kwa hivyo watu wa Mungu, nasi unaweza kuwa uko na mali lakini wewe unaomba, si ni Mungu anipatie pesa kama John, nitafanya mimi Mungu akinipatia pesa mingi kama ya John nitafanya kazi ya Mungu. Yaani umesahau ya kwamba kazi ya Mungu haifanywi na pesa peke yake, vipawa ni mingi. Endelea, nasoma Kizungu, mtu mwingine ata translate.
Mali ni talanta.
Tunaambiwa mali ni talanta. Ehe.
Kwa watu wake Bwana anatuma ujumbe, uza mlio nayo na mpe sadaka, yote tuliyo nayo ni ya Bwana.
Ehe. Ndio. Ndio. Ndio, tulia. Wangapi wametoka katika makanisa yaliyoanguka kama mimi? Sunday, aha, hivi. Kuna kanisa inaitwa Friday. Huko unapeleka mayai, unapeleka kuku, mahindi, hii mahindi musakwa. Wakamba, si mnaita musakwa, unapeleka musakwa ama misakwa 5. Yaani ile mali uko nayo unafanya kazi ya Mungu nayo. Na ni kwa sababu gani ambao nimesema kitambo tuende kukula tutajua, kila mtu atajua ako wapi. Kuna mtu ako na hiyo mali, Victor. Kuna mtu ako na hiyo mali lakini haioni. Haoni kama ati hizi kuku zinaweza fanya kazi ya Mungu. Haoni ya kwamba hii mahindi ambayo ameweka katika gala mzima, hajui ya kwamba inaweza fanya kazi. Haoni. Shetani amechukua nafasi, amefunga yeye masikio na macho asione ya kwamba yeye ni tajiri, anaweza fanya kazi. Endelea.
Uza mlio nayo na mpe sadaka, yote tulivyo nayo ni mali, ni ya Bwana.
Ehe. Ehe. Tulia hapo. Enda ile ingine chini. Tumeona hiyo ilikuwa mali. Tumeona mali. Endelea, enda paragraph hiyo ingine.
Speech is a talent.
Speech, speech. Speech. Wangapi wanakubaliana nami? Wangapi wanakubaliana na Ellen G. White? Anasema speech is a talent. Wangapi? Kuna mtu ambao angependa kuhubiri John, lakini hana mdomo wa kuhubiri. Lakini John ako na mdomo, Beni ako na mdomo na hataki kwenda kuhubiri. Hataki kuambia watu hii mini skirt mnavaa, hizi ndizo zilikuwa zinavaliwa na watu wa Sodoma na Gomora. Walifanyiwa nini? Walichomwa. Shauri ya kuvaa hizi mini skirt. Mtu anavaa mini skirt, akiangusha funguo hawezi chukua, anachukua mtoto, nichukulize funguo. Na yeye mwenyewe hawezi chukua. Kwa sababu gani? Anaelewa jinsi alivyovaa, anajua vile anavaa, lakini anajifanya hajui. Endelea.
Of all the gifts bestowed on the human family,
Kwa hivyo tumeambiwa speech, hali ya kuwa unaweza kuongea, hiyo ni talanta, na hiyo talanta haufai kuificha. Usingojee Mungu akupatie magari, usingojee Mungu akupatie maploti na uko na mdomo. Si usimame pale kwa rendi useme Bwana asema hivi. Ha? Wale ambao watakupiga wakupiga. Hebu nisomee Nehemia 9. Nehemia 9 anza mstari wa 16. Yaani hata kama utapigwa mawe, we pigwa, lakini umewasilisha ujumbe wa Mungu. Tuone Nehemia vile anasema. Tuone Nehemia anasema nini.
Nehemia 9.
Si Nehemia, sorry, ni Jeremiah, Jeremia 38. Jeremia 38. Uone jamaa anaitwa Jeremia ati kwa vile ameonya vile prophecy, kama vile Mary wanafundisha hapa, walimu wa prophecy, anakuja anaelimisha watu juu ya mambo ambayo yatakuja, kufafanua, kutufungulia kitabu cha Revelation. Watu wakiambiwa fanyeni hivi, maana msipofanya hivi jambo hili litawakumba, wakamshika, wanataka kumshika, wanamuweka kwa shimo. Yeremia anaokolewa na mzee mwingine anaitwa sijui Zebedi Kaya sijui nani. Hebu soma.
Mstari wa 4 hivi, 4, 5.
Nzuri tu ile inasema, ndipo wakuu wakamwambia mfalme, twakuomba.
Ehe. Anza moja basi.
Moja inasema na Shefatia mwana wa Matani na Gedalia mwana wa Pashuri na Yokare mwana wa Shelemia na Pashuri mwana wa Malikaya
Shefatia. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Aha.
wakayasikia maneno ambayo Yeremia aliwaambia watu wote
Wakayasikia maneno ambayo Yeremia aliambia watu wote. Maneno gani?
kusema, Bwana asema hivi,
Ndio. Bwana asema hivi, haya ndiyo maneno ambayo Yeremia aliyatoa katika mdomo wake aliyomwagiwa na Mungu.
akae ndani ya mji huu.
Hebu anza tena hapo.
Mbili nasema, Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu
Bwana asema hivi, akae ndani ya mji huu atakufa kwa upanga.
atakufa kwa upanga
Angalia maneno ambayo Yeremia anayatamka, yale ametumanishwa na Mwenyezi Mungu ili akawaambia watu. Endelea.
na kwa njaa na kwa tauni, bali yeye atokaye kwenda kwa Wakaldayo ataishi, naye atapewa maisha yake yawe kama nyara, naye ataishi.
Na kwa njaa na kwa tauni. Ndio. Ndio.
Tatu inasema, Bwana asema hivi, bila shaka mji huu utatiwa katika mikono ya jeshi la mfalme wa Babeli,
Ndio. Yaani mji huyo utatekwa mateka, utashikwa mateka na nchi ya Babeli.
naye atautua.
Naye atautwaa, yaani atauchukua.
Ile nasema, ndipo wakuu wakamwambia mfalme,
Sasa wale wakuu wa katika nchi hiyo wakakimbia kwa mfalme. Twakuomba, sikia vile wanamwambia, kwa sababu ya yale maneno ambao ameyatamka. Watu hawapendi kuambiwa maneno ambao inawarekebisha, hawataki. Wanamwambia aje?
Twakuomba mtu huyu auawe.
Twakuomba mtu huyu auawe. Sasa wanasema huyu Yeremia anasema ati hii nchi itachukuliwa mateka na nchi ya Babiloni. Yaani watu hawa wanaoishi ndani ya mji huu watakufa kwa njaa na tauni. Huyu mtu anafaa kuuawa. Endelea.
Inazidi kusema, kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita,
Ndio. Sikia sasa, mashtaka inasema ya kwamba mtu huyu anaitwa Yeremia anaidhoofisha, yaani anawadhoofisha. Endelea.
mikono ya watu wa vita waliobaki katika mji huu na mikono ya watu wote, kwa kuwaambia maneno kama hayo, maana mtu huyu hawatafuti watu hawa heri, bali shari.
Ndio. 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 Ndio.
Hata nasema naye mfalme Sedekia akasema, tazama yu mikononi mwenu, maana mfalme siye awezaye kufanya neno lolote kinyume chenu.
Hebu teremka hapo chini mahali amewekwa, ameshikwa na amewekwa kwa shimo hapo chini. Hiyo vazi iko hapo chini. Ndio tuende haraka.
Sita nasema basi wakamtwaa Yeremia.
Sasa sikia, baada ya mashtaka haya, lakini baada, wacha niseme, baada ya Yeremia kuwaambia watu hawa ya kwamba wasipobadilika wote wakao ndani ya mji huo watakufa kwa njaa na tauni, na nchi hiyo itachukuliwa mateka na Babiloni. Sasa wameenda kwa mshtaki kwa mfalme. Mfalme naye amesema vile Yesu alipokuwa analetwa mbele yake, vile alisema. Mfalme amesema mtu huyo ako mikononi mwenu. Sasa wanamchukua. Endelea sasa.
Sita inasema nzuri tu, inasema basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malikaya
Wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo.
ya Malikaya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi.
Ndio. Ndio. Tulia. Pointi yangu ilikuwa hii. Wewe umepewa kitu kinaitwa speech. Tulikuwa pale. Tulikuwa CS 114, uko dot ngapi? Dot 4.
Dot 1, 115, 115.
Dot 1, eh? 115.1. Uko hapo, shikilia hapo. Sasa nimekuwa nimesema hivi, watu wa Mungu tusisahau ya kwamba tumepewa vipawa mbalimbali. Huyu amepewa pesa, huyu naye amepewa nguvu, huyu naye amepewa mdomo mzuri. Akisema watu wakuje, wanakuja.
Watu wakikuja wakipata Mary hapa akiimbisha nyimbo, anasema nilisikia ile kanisa inaimba nyimbo vizuri sana. Kwa hivyo hata mimi sitaki sabato ile ingine inipite. Huko yani Mungu amekupatia kila aina, ametupatia kila aina ya talanta. Sasa hao nilikuwa nasema ndio tuende pale kwa Yeremia, nilikuwa nasema si wewe utumie hiyo mdomo ambao Mungu amekupatia. Enda usimame pale Leleli bila sisi kujua. Nikipita pale na Dennis nikupate pale umesimama unasema Bwana asema hivi, Bwana wetu Mungu ni mmoja, eh? Mungu wa kweli wa pekee. Hiyo ni Yohana 17:3, si ndio? Si upatikane pale ukisema watu waache ibada ya Jumapili, maana ibada ya Jumapili hakuna mahali inaenda, inaenda motoni, maana umepewa the talent of speech. Nilikuwa nasema hata kama watakushika kama vile walimeshika Yeremia, si wa kwanza, ni wengi ambao wameongea neno hili la Mungu na wameshikwa. Kwa hivyo hata kama utashikwa, endelea na kazi ya Mungu, endelea.
Inaendelea kusema that the treasures of his grace and wisdom are to be communicated.
Ndio, tulia. Ndani ya talent ya speech, neno la Mungu linaweza kuwasilishwa. Ni kupitia kuongea, ni kupitia kusimama katika miji, kusimama katika vijiji, unaongea uwepo na ukuu wa Mungu, ndipo watu wa Mungu wataweza kuyasikia, na utakuwa unatumia talanta yako uliopewa na Mwenyezi Mungu vizuri. Enda talanta ingine hapo chini.
Strength is a talent. Strength.
Strength. Yaani nguvu. Nimetumia Samson na ndugu yetu pale. Yaani nguvu unaopewa naye Mungu aliyokupea. Unaweza shika John hata kama amelala, unamshika na kulala kwake unamweka pale. Unaona? Yaani nguvu ambao Mungu amekupatia si ya kufanya kazi ingine, ni ya kufanya kazi ya Mungu. Unachukua spika tatu. Lamek akibeba moja, wewe unachukua tatu, unaenda nazo hapo reli. Hata kama Victor wanahubiri Gateway, unawaambia mimi msinipatie mkokoteni wala msiweke gari, mimi nitakuja na spika zangu tatu. Unaweka pale. Strength, nguvu. Ile nguvu Mungu amekupatia John, hiyo inatosha kufanya kazi ya Mungu. Usianze kusema mimi ningekuwa na malori 10 ya trailer, ningeuza moja nifanye kazi ya Mungu. Hapana, tunajidanganya. Sisi karibu tuingie hapa, tunaficha. Tunaendelea na kuficha. Hatuko tofauti na yule alipewa moja na akaficha. Bosi alipokuja alimuita nini? Niliona wewe. Alimwambia aje? Niliona wewe. Wewe si mtu mzuri. Unataka kuvuna mahali hujapanda. Wewe nakuona, nakuonea iti. Hata sisi hapa tuko na watu wa aina hiyo. Ilikuwa gani? Ilikuwa strength. Strength. Nguvu uliyopewa si ya kusukuma watu katika laini, si ya kupiga watu, si ya kupiga bibi yako, si ya kupiga bwana yako. Unajua hata si kuna mabibi wanapiga mabwana zao. Kuna jamaa alipigwa akaingia chini ya kitanda. Sasa jirani alikuwa amesikia wakianza. Akasikia ile duru, akasema wacha niangalie kitu gani. Akabisha, akaingia. Akabisha akaona hawataki kufungua, akaingia na mlango. Akapata jamaa ako pale chini ya kitanda. Akamuuliza, akamuita, John, unafanya nini chini ya kitanda? Akamuuliza, sasa mtu akiwa kwake, si anaweza kaa kila mahali, anaweza ingia. Si ako na uhuru wa kukaa kila mahali, si uko kwake. Amepigwa akaingia huko, lakini hataki kumwaga mtama mbele ya Mungu we. Kwa hivyo ile nguvu umepewa si ya kupiga bibi, si ya kupiga bwana, si ya kupiga hata watoto, si ya kusukuma akina John. Hapana, umepewa nguvu ili ukaweze kufanya kazi ya Mungu. Itumie ipasavyo na Mungu atatubariki. Hebu nenda pale chini tuone kama kuna ingine.
Inasema influence is a talent.
Influence. Influence ni nini? Ile kuchangamana.
Ushawishi.
Kuchangamana, eh?
Ushawishi.
Ushawishi.
Kuwa na ushawishi ama kuwa na namna ya kuwa na mvuto.
Eh? Hebu tuelezeni vizuri hapo. Ushawishi.
Ushawishi. Yaani ile unaweza ongea na mtu akakubali.
Akakubali.
Vile unaenda unaongelesha msichana anaacha kwao.
Eh.
Anasema mimi.
Yaani unamuinfluence
Anaacha kwao kabisa, anakufuata.
kabisa hiyo. Yeah.
Hiyo hali, yani kuwa na nguvu ya kuweza kubadilisha huyu John alikuwa anaenda kuchota maji, unambadilisha, unamwambia hapana, twende tukatafute kuni, na anakubali. Ushawishi, yani kuwa na that ability to change somebody from somewhere to somewhere else, si ndio? Kwa hivyo tumepewa hicho kibali na kipawa pia tumepewa. Basi hicho kipawa si cha kudanganya watu, si cha kudanganya wasichana. Hapana, ni cha kufanya kazi ya Mungu. Unamwambia vizuri, Ben, unajua Biblia inasema hivi katika Kumbukumbu la Torati 5:12 ama Kutoka 20 mstari wa 8 inasema hivi. Kwa hivyo wewe sijui unaenda sabato gani, ile sabato ya Mungu umeiacha. Na Beni anasikia shauri ya ushawishi wako, anakufuata, anaenda kwa sabato, sabato ya Mungu, the real Sabbath of God, ambayo tunaambiwa hakuna mmoja atapokea seal of God bila hiyo. Hakuna. Kwa hivyo watu wa Mungu, siku ya leo ningependa tujue ya kwamba talanta tunazo nyingi ambazo Mungu ametupatia, lakini tumeficha nyingi zao za talanta ambazo tumepewa. Kwa hivyo leo kama ingewezekana, watu wa Mungu tungeanza kuzitumia talanta. Ukiendelea pale chini ni kwa sababu ya muda hakuna, lakini tungeona hata voice. Voice ni nini?
Sauti.
Voice ni talent. Hiyo ni talent. Voice, sauti. Kuna mtu akiongea hapa saa hii, Beni hawezi sikia. Akiongea akiwa hapa, Beni hawezi sikia. Lakini yule ambao anapewa hata bila hii mic anasema Bwana asema hivi, watu wanasikia wakiwa nje. Hataki kufanya kazi. Na yule ambao hawezi hata akaongea Beni akasikia akiwa pale, ndio anatamani, ningekuwa na sauti ningeambia watu. Ningekuwa na sauti ningebadilisha hii. Ningekuwa na uwezo ningebadilisha hii. Kwa hivyo watu wa Mungu, asubuhi ya leo ningependa watu tuweze kufufua talanta ambazo, hebu rudia 1TT, 1T 187.1. Inasema alionyeshwa ya kwamba mfano huu wa talanta haujawahi kueleweka kwa njia inayofaa. Watu hawajawahi kuelewa Yesu Kristo alikuwa anamaanisha nini wakati alipea hawa watu talanta tofauti tofauti. Na ni kweli watu hawajaelewa kabisa kabisa. Hata mimi nimekaa miaka mingi sana bila kuelewa hii kitu. Bila kuelewa hii kitu. Siku moja mke wangu huyu akaniuliza, na baba Mwende, kweli sisi tulikuwa tunasoma Biblia gani? Nikamwambia hii, akaniambia hii, nikamuuliza, akaniuliza hii, na ndio tumepata hayo mambo, tulikuwa tunasoma pande gani? Nikacheka tu. Sasa ningemwambia aje? Manake hii Biblia tulianza kitambo. Kama mimi nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nabebwa napelekwa katika Sunday school. Lakini ujumbe huu nimekuja kuupata nikiwa na above 50 years. Nilikuwa nasema hivi, tufufue watu wa Mungu, tupanue akili, tusome maandiko na tufufue talanta ambazo tumezificha. Tusije siku ya mwisho. Najua tunaimbanga hapa, twatenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda Zayuni maskani. Stanza 4, stanza 4. Tutakapomwona masumbuko basi Ukiwa umeenda na kuficha talanta uliopewa, kwa kweli wewe utaimba hata tutakapomuona. Wewe utaimba hivyo, John? Hautamuona Victor? Hakuna kumuona kama tumeficha talanta. Tufufue talanta ambazo tumezipewa na Mwenyezi Mungu. Wangapi wanasema Mungu nisaidie nikaweze kufufua talanta ulionipatia na nikaweze kuiweka katika kazi yako? Nani wanasema hivyo? Amina. Na tuombe. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, funzo limepita na funzo limetufundisha. Upanga umepita na umekwarasa sisi. Basi tusaidie ili tukaweze kufufua talanta ambazo hakika yake umetupatia, lakini tumefungwa macho yetu na akili zetu na yule mwovu shetani, ili tusione talanta ambazo umetupatia. Basi tusaidie ili tukaweze kuzifufua, tukaweze kufanya kazi yako, injili yako ikaweze kuendelea kwa haraka, maana unasema ya kwamba ni iwapo injili itafikia kila mmoja, mwana wako Yesu Kristo atarudi na kuchukua kanisa. Basi tusaidie sisi wote, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina. Si.